Kundi la vijana walioacha uhalifu na kubadilika katika eneo la Mathare limeelezea wasiwasi kuhusu unyanyasaji unaodaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi na wanachama wa nyumba kumi.
Na wanadai kwamba wanalengwa wakati wa operesheni za usalama katika eneo hilo.
Na wiki hii baadhi yao walishambuliwa wakati wa operesheni ya polisi iliyolenga kumkamata mshukiwa wa mauaji.
Na kituo cha haki za kijamii cha Mathare kimekemea vikali tukio hilo, kikiwataka maafisa wa polisi kutekeleza majukumu yao bila kuwakandamiza vijana hao.
Na Ben Kirui na taarifa hiyo kwa kina.
Ijumaa, kundi la vijana katika eneo la Mathare walisitisha shughuli zao za upanzi wa miti na kukuza mboga ili kupinga unyanyasaji na mashambulizi ya hivi karibuni yanayodaiwa kufanywa na maafisa wa polisi na wanachama wa nyumba kumi wakati wa operesheni za usalama zinazoendelea katika eneo hilo. Vijana kadhaa waliripoti kupigwa wakati wa operesheni ya hivi karibuni, huku baadhi wakipata majeraha makubwa.
Kitu masaa 8 kuelekea saa 9 tulisikia tumebishiwa kwa nyumba. Ile na nguvu ni kama mtu anataka kuingia kwa nyumba na force. Nikauliza ni nani? Wakatoa masauti mingi za wazee wa vijiji. Nikasema siwezi fungua. Wakatumia hiyo nguvu, wakavunja mlango kuingia. Nikauliza nini mnataka? Wakauliza ati iko wapi, ziko wapi maslaha? Wakaanza tu kutupiga.
Operesheni hiyo ya usalama iliyolenga kumsaka mshukiwa anayeaminika kuhusika na mauaji katika eneo hilo imesababisha matukio ya unyanyasaji na ghasia dhidi ya vijana. Katika operesheni hiyo ya wiki moja sasa, wanaolengwa ni vijana ambao wamekuwa wakiishi kwa vyumba hivi. Wanaripoti sasa kwamba zaidi ya vijana watatu hawajulikani waliko. Wameelezea kuchoshwa na kulengwa kiholela, wakijiuliza kwa nini hawakamatwi ikiwa kweli wanachukuliwa kama washukiwa.
Kuna Kenya ilifanyika mtaa ina trendi. Kuna kijana alifanya mambo yake huko, alimada mwenzake. Na ndio hiyo kukakua ilikuwa, hatuwezi geuza, si ndio? Sasa hizi ni wasee wana move on. Sasa kuna venye mtaa ilisemekana kuna ka operation ya masanse na wazai wa mtaa, sisi tunawaitaga mabani.
Na kutupiga pingu wakatupeleka police station. After kutuumiza walituacha, wakatuacha hapo, wakatuambia ingieni kwa nyumba mlale, bado akitupiga, unaona? Ndio asubuhi kuamka nikaenda hospitali. Daktari akaniambia mimi niende nichukue P3. Na bado nilipigwa hadi na ndugu yangu, si ati nilipigwa nikiwa peke yangu.
Kundi hilo linasisitiza kuwa wamebadilika na kuacha uhalifu na sasa wanajihusisha na shughuli halali zinazochangia maendeleo ya jamii. Mipango yao inajumuisha juhudi za kuhifadhi mazingira kama upandaji miti kando ya mto na kilimo cha mboga kama njia ya kujipatia kipato. Wazee wa nyumba kumi wametambua uwepo wa operesheni ya usalama, lakini wamesisitiza azma yao ya kuhakikisha kuwa hakuna anayeponea ikiwa anahusishwa na uhalifu.
The operation was moving on, na sasa unajua operation unafaa kutarget the areas zile wale vijana wako. And by the way, kama wangekuwa ni vijana wabaya, kama walichapwa hapo, wangekuwa wameshatoroka kitambo.
Kituo cha haki za kijamii cha Mathare kimekemea vikali unyanyasaji huo, kikielezea kuwa ni uhalalishaji wa ukandamizaji dhidi ya vijana waliobadilika ambao wanajitahidi kuchangia vyema kwa jamii yao.
Hata kama mtu amekukosea, hata kama kuna uchunguzi mnafanya, unafaiwa kufuata nini? Kufuata law. Na pia nasikia kuna mapolisi walikuwa hapo, si kukata mtu na panga, na ni mtoto mdogo, na nasikia ni watu walikuja karibu 30. Mimi kama hiyo maneno nimeikashifu.
As Mathare Social Justice Center, we want to condemn the criminalization of environmental defenders from the Ecological Justice Network. Vijana wamereform, wametoka from crime na wanajilisha by occupying riparian land.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.